Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Karibu tena mtazamaji katika sehemu muhimu ya taarifa zetu. Mimi ni Rashid Salim Mohamed kutoka Jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah iliyopo visiwani Zanzibar. Mtazamaji, ni kushukuru sana na nikutakie kheri na baraka kwa kuwa mtazamaji mzuri wa vipindi vyetu, lakini msambazaji wa makala zetu pale tu unapozipata. Allah kulipe kila la kheri na kufungulie milango ya kheri na baraka. Mtazamaji, tunapenda kutanabahisha mambo matatu muhimu mtazamaji, wakati huu tukiwa tunazungumza na wewe. Kwanza ni mkanganyiko wa kazi za Jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah na clip video zinazoonekana zinazofanywa na watu wengine. Watu wengi wamekuwa wakiziona hizo video clip wakidhani kuwa ni zetu sisi Al Fatah. Kwa tukaonelea ni vizuri zaidi tukufahamisheni vitu ambavyo unatakiwa vizingatie unapoziona video clip. Video clip zetu mtazamaji, ukiifungua tu basi utaiona logo yetu kama unavyoiona hapa, yani Al Fatah TV Online. Hili ni jambo la kwanza, lakini pia zingatia watangazaji wa Al Fatah TV Online. Hili nalo ni muhimu, lakini kubwa zaidi angalia logo zetu, na juu ya makala zetu mtazamaji kuna logo yetu ya Al Fatah TV Online ambayo inakuwa inazunguka kwa kugeuka, mtazamaji wetu mpendwa. Jambo jingine, katikati ya video zetu kuna maandishi madogo yameandikwa Al Fatah TV Online. Ukiona logo yetu, ukiona watangazaji wetu, ukiona haya ambayo nimetangulia kukueleza, basi ujue moja kwa moja video hii inatoka Al Fatah Charitable Association na imeonyeshwa kupitia Al Fatah TV Online. Tumeeleza haya ili tukupe wepesi mtazamaji katika kukamata video mbalimbali kutoka katika mitandao. Watu wengi wamekuwa wakiziona video mbalimbali mitaani, labda kuna mahali kuna shida au kuna mgonjwa, kisha wanazituma hapa Al Fatah kutuomba Al Fatah tuingie katika kutafuta ufumbuzi wa lile tatizo. Watu wengi wamekuwa wanatuomba, lakini kiukweli hapa ofisini tumepangiwa utaratibu maalum, utaratibu ambao utatunza heshima ya taasisi na kujenga heshima ya taasisi kila siku. Kwa hiyo video zikishaenda mitaani, taasisi kama taasisi huwa haijihusishi na video zile, na kama itajihusisha na video zile, mfano kuna mtu anaumwa, video zimeshaenda mitaani, ameshachangishiwa au pesa zimeshakusanywa michango yake, familia inatakiwa iandike barua ilete hapa Al Fatah kuiomba jumuiya Al Fatah sasa na kuombeni masuala haya yawe chini yenu, yasimamieni nyinyi. Taasisi imefanya hivi kwa lengo la kuendelea kutunza heshima yake na kutokujiingiza katika migogoro ambayo tunahofia inaweza kutokea. Kwa hiyo tuwaombe radhi wale ambao wanakuwa wanaziona video clip mbalimbali zimerushwa na watu, wakati mwingine watu hawajulikani, kuletwa hapa kwetu ofisini. Kwa kweli si sehemu ya utaratibu. Sisi tunaonyesha makala au video ambazo toka asli sisi ndio tumeziibua, tumefanya uchunguzi, tumefuatilia, tukishajiridhisha na kwenye mamlaka zote tunalileta kwenu kupitia Al Fatah TV Online. Kwa hiyo tukuombeni ndugu zanguni, endeleeni kututazama, endeleeni kutupa mashirikiano. Yote mnayoyaona katika faida na mafanikio makubwa, wallahi ni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha nyinyi kwa ushirikiano mkubwa ambao mnaendelea kutoa kupitia jumuiya yenu ya Al Fatah Charitable Association ya Zanzibar. Tunakushukuruni sana na endeleeni kuwa nasi.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.